Mwanaume wako amekuwa mtu wa hasira, hata ufanye nini amekuwa ni mkali, haongei na wewe vizuri, mapenzi yamepungua, yeye amehamisha mapenzi sehemu nyingine, hakujali kabisa wewe pamoja na familia. Njia hii itakwenda kukuokoa sana. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Bila kupoteza muda, tuende kwenye somo letu, namna gani unaweza kumtuliza mwanamume mwenye hasira, kumfanya atulie, akusikilize, atunze familia yake, awe anakusikiliza wewe na asiwe mkali kabisa. Hii ndio namna ambayo utakwenda kumtuliza mwanaume huyo. Kitu cha kwanza ambacho utahitajika kuwa nacho, utahitajika kuwa na yai la kienyeji. Yai moja tu, liwe la kienyeji, liwe zuri, lisiwe yai visa, liwe yai zuri, umelinunua, ndio hitaji lako la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo katika kufanya dawa hii ya kumtuliza huyo mwanaume anayekuwa kiburi, jeuri, anakuwa mkali kila wakati, ili aweze kukusikiliza. Unahitajika kuwa na yai hilo, na pia unahitajika kwenda kwenye duka la dawa za asili na ulizie dawa inaitwa Muharaka. Ukienda tu ukiwaambia nahitaji dawa ya Muharaka, watakupatia. Zinauzwa bei rahisi tu, uambie nahitaji dawa ya Muharaka. Narudia tena, jina ni Muharaka. Utakapopata dawa ile, utachukua lile yai lako na kisha utachukua maka peni nyekundu na utaandika jina la huyo mwanaume kwenye hilo yai. Maka peni nyekundu inaweza kuandika vizuri jina katika hilo yai, utaandika kitu ambacho jina lake katika hilo yai. Na kisha utachukua lile yai pamoja na hiyo dawa ambayo nimekwambia ya Muharaka, utatakiwa kutoka nje na kwenda kuifukia. Utashika yai lako pamoja na zile dawa, kisha utafukia zote kwa pamoja kwenye shimo, utafukia chini. Na wakati ule unafukia ndo wakati ambao utatakiwa kunuia wewe fulani fulani uliyezaliwa na fulani fulani. Nataka kama jinsi ardhi hii ilivyotulia, ndivyo na wewe utulie kwangu. Usiwe mtu wa kuwa mkali, kufoka wala kuwa na vitu vya ajabu. Nataka ukifika kwangu uwe umetulia. Kama jinsi ninavyofukia dawa hii pamoja na huu Muharaka, ndivyo jinsi utakavyokuwa umetulia kwangu. Hutokuwa mkali, hutokuwa wa vita, utakuwa mtulivu katika familia yako. Utanuia mambo yote ambayo unahitaji kuhusu huyo mwanamume ambaye anakuwa ni kigeugeu, haeleweki, mkali, mara anaacha familia yake na kwenda kwa wanawake wengine. Utanuia mambo yako huku umeshalifukia lile yai pamoja na Muharaka. Hakikisha hapo ulipolifukia hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaja akafukua hilo eneo. Maana mtu akija akifukua dawa yako itakuwa haujafanya kazi yoyote. Hakikisha hakuna mtu yoyote atakayekuja kufukua hilo eneo. Na siku nzuri ya kufanya zoezi hili ni siku ya Ijumaa saa 7 au saa 8 mchana. Siku ya Ijumaa saa 8 mchana, fanya dawa yako, fukia yai hilo huku ukifanya maombi hayo. Na kama wewe ni mwanamke, hakikisha usiwe katika siku zako, uwe msafi kwenye mwili wako, uwe umeshafanya dawa za kusafisha mwili wako, kuondoa nuksi, mikosi, kusafisha nyota. Ukifanya zoezi hili ndipo litakupa matokeo ya haraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.